Ni afueni kwa watu watatu waliojeruhiwa kwa risasi katika kijiji cha Kibajenje, eneo bunge la Bumula, siku 3 kabla ya uchaguzi mkuu uliopita, baada ya mbunge wa eneo hilo Jack Wanami Wamboka kuwapiga jeki kwa kuwapa ng'ombe wa maziwa. Akizungumza kwenye hafla ya kuwapokeza ng'ombe hao, Wamboka amewasihi wanasiasa kujiepusha na vurugu na badala yake kuhubiri amani wakati wanafanya siasa zao.
Mala khwalosya ne gavana khwaelewana khuli aweke hospitali hapa. Wale watu walipigwa marisasi walikuwa watatu, vijana wawili wa bodaboda, marafiki zangu walikufa, na mimi hiyo marisasi ingepata mimi. Hao majamaa walikuwa na hakika kuangamiza mimi. Nilikuwa na mwalimu huyu, mwalimu Walter, tulikuwa naye kwa gari kuangalia mguu imepigwa risasi bila yako hivi yako na machuma kwa mwili. Hawa vijana mabodaboda hawa walipigwa kabisa. Sasa kwa heshima ya hawa watu, mimi nimenunua ng'ombe tatu. Siasa sasa, ukiua mtu wa wenyewe kwa sababu ya siasa, bwana waba elevu uleme, sasa hawa ni vilema kwa maisha yao yote kwa sababu ya siasa, na wewe maisha yako inaendelea. Hiyo nawaachia nyinyi na Mungu, lakini ilikuwa vyema nikuje niseme asante kwa ile kazi. Saa hii kuna watu wengine wanafurahia Raila Odinga anaenda sasa AU. Kwanza sisi tunashukuru huyo mzee kwa hiyo miaka amepigania demokrasia hapa Kenya, tunamshukuru sana, na hata huko anaenda AU tunaomba Mungu amfungulie njia Raila Amolo Odinga apate uchairman huko AU, si ndio? Lakini wale mnafurahia mkifikiri Raila ameenda sasa hapa chini ati kutakuwa rais, kwani Wamboka wako wapi? Hey, sisi tuko. Raila akianza 1992 walikuwa Young Turks. Sasa hivi ni sisi Young Turks. Serikali ikifikiria sasa itapata nafasi, hapo ndio itaumia sasa zaidi, kwa sababu kina sisi Wanami Wamboka, mimi sasa ndio naanza kupanga kuanza mapambano kukomboa.
Mheshimiwa kwanyola engira mala khwechile alala.